Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ninachoumia mimi kwa watumishi hao tunawagusagusa. Sasa utumishi kama yupo, mmesema yupo. Ninachopata shida ni kwamba kuna watumishi wanatumwa, ni kweli wanafika kijijini, lakini kweli wanapata mshahara wa serikali bila kugusagusa kitu ambacho kwa wananchi. Tuombe hili jambo kama hajazungumza diwani, tuonekane wananchi ndio tumezungumza kwamba hao watumishi hebu muwapige msasa ili uonekane wanatekeleza majukumu ya kiserikali kikweli kweli.
Alitangaza kwamba wananchi wakusanye zile ndoo, baada ya kukusanya wakusanye na fedha ili watafute mtaalamu aweze kuwatengenezea koki. Baada ya hapo ikaonekana ameziweka ofisini kwake. Alipoziweka ofisini kwake ikaonekana sakata limeanza, wale wananchi wakakamatwa. Baada ya wale wananchi kukamatwa, mimi kama kiongozi wa eneo husika, kwa sababu ni mwenyekiti wa kitongoji, nikaja. Nilivyokuja nikamwambia mtendaji, haiwezekani hawa watu kunyanyaswa kiasi hichi kwa sababu wameshakopa fedha, ndoo zinawekwa. Haya, unao wakamata unasema nataka kuwapeleka kituoni, nataka kumaanisha nini? Ilionekana vurugu zilianza, baadaye akanitafutia kashfa. Aliponitafutia kashfa pale, akanikamata akanipeleka kwenye kituo cha kata pale. Nikawekwa ndani. Yani nilipofika pale sikutoa maelezo ya aina yoyote ile. Nilipotaka kudai madai wakasema hatuna maelezo yoyote, inaonekana kama ni kiongozi kule umepinga hili jambo. Sasa nilikuwa natetea wananchi wangu kwa sababu nikuta wanateseka. Kwa hiyo ni changamoto ni kweli nyingi, lakini changamoto ya pili, hata tukizungumzia tu jambo lolote linalokuwa linamgusa kwenye vikao, maana yake tayari tunakuwa tumetengeneza uhasama. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kufanya shughuli kama vitongoji pamoja na serikali kupitia changamoto hiyo.
Kijiji hiki kimekuwa na changamoto ya viongozi wanaosababisha, mmoja ni viongozi wa serikali. Kwa hiyo tusimung'unye maneno. Kwa msafara huu sina taarifa ya kuaga kwa mwenyekiti kwa mtendaji wa kijiji kwa barua ya kuaga kwamba yeye anaondoka anaenda wapi, naye ni mtoro kazini. Naomba naye achukuliwe hatua.
Ni kweli utaratibu ukifuatwa, vifaa mle ndani lazima viwepo, lakini hatutaki mtu achukue fursa hiyo kumnyanyasa mwananchi kwa kitu ambacho kina nia njema ya kuboresha mazingira yetu. Tuliposikia hivyo, bahati nzuri mna watu wengi tu, wawakilishi wazuri, wengine ni viongozi, wengine ni viongozi wastaafu, walitujulisha kuhusu ule mchakato ule wa mtendaji yule. Nyinyi mliandaa vizuri vyoo vyenu, mkaambiwa muweke ndoo, si mliweka? Wakasema ziwe na koki, wakakusanya, si ndio kweli? Halafu wakaanza kuwakamata wakati wamezikusanya wameweka wapi? Si ndio hivyo? Mimi ninazo taarifa za kijiji kwa kijiji. Sasa mtu amekusanya ndoo yako, ameweka ofisini, alafu anakuja kukukamata una ndoo wakati iko ofisini kwake. Kweli huyo amekutendea haki? Ehe, sasa hilo tulipolisikia tukasema kwa kweli hii ni changamoto, kwa sababu lazima kila mwananchi atendewe haki. Kama yeye alitaka kufunga koki, angepita nyumba kwa nyumba afunge badala ya kuzikusanya alafu baadaye aje kuwakamata. Kwa hiyo nataka niwaambie nia ya serikali yetu ni vyoo bora, lakini nia ya serikali yetu sio kumnyanyasa mwananchi. Ila vyoo bora hivyo kwa kweli jamani, nisiwadanganye, hilo ni agizo la serikali ili kupunguza maradhi kwenye nchi yetu. Na mimi nawajua wananchi wa jimbo langu, hakuna aliyekataa, ila wananchi hawatakiwi wanyanyaswe na mtu yoyote kwa jambo ambalo hata hawajakataa, si ndio hivyo jamani? Mmenielewa? Kwa hiyo ngoja twende naye taratibu tuone atafika wapi, kwa sababu viongozi wenzake wapo. Na huyu bwana shamba huyu naye pia yeye ndio anatoroka miezi 6. Unajua, nadhani kuna sheria za utumishi, kuna miezi tu. Kama mtu hayupo miezi 6, si bora tusiwe naye tu. Sasa anatusaidia nini? Ya hayo mashamba yetu anakujaga kuyaona. Sasa wa nini? Yaani bwana shamba bitaka tegula msahara kula alitaka kayo kwakwe na ikasi yenye za kufanya nda vekimweyo. Nyemko ulona chelukani. Hatuna si sababu ya kufanya hivi. Tunataka watumishi waadilifu wanaojituma, wanaotimiza majukumu yao. Lakini kwa hiyo baadaye nawapa nafasi sasa hivi alafu tunamaliza.
Nina historia zao nzuri sana. Afisa kilimo anaitwa Pasco Ng'oo, si ndio? Pasco Ng'oo alihamia kutoka Kihesa Mgagao, nafikiri ni kata ya Nguruwe, si ndio? Alikuwa na changamoto nyingi, alishawahi kusimamishiwa mpaka mshahara. Matatizo ni nini?
Utoro. Nikija Filomena naye hata kama kuna watu hapa wanampenda, lakini ana changamoto nyingi, si ndio mtendaji wetu wa kijiji, si ndio? Ana changamoto nyingi. Analalamikiwa na kila taasisi. Nilikuwa nafanya kazi na watu wa KUAM kila siku Filomena. Wakija watu wa TASAFU Filomena, wakija hawa. Sasa sijui ana changamoto gani. Lakini kitu cha msingi ninachopenda niwaambie ni kwamba serikali yetu iko makini, si kwamba hawa watu mnafikiri tupo kimya au hatuwachukulia hatua. Ndio maana nawaeleza kabisa ya kwamba yule afisa kilimo alishawahi kusimamishiwa nini? Alishawahi kusimamishiwa mpaka mshahara. Sasa sikutegemea, na nilikuwa sijapata taarifa zake tena, sikutegemea kama hata huku Kiwalamo alikohamia bado kuna changamoto kama hizo. Ndio nazisikia leo. Kiutaratibu nitaka nitoe pia na utaratibu hapa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Utaratibu unasema hivi, hawa watumishi wote wanaofanya kazi hapa wanatakiwa kusaini kila ile asubuhi, si ndio? Mtendaji wetu huwa anasaini? Namuuliza mwenyekiti wa kijiji hapa, huwa anasaini?
Amejibu, amesema sio kusaini tu, hata kitabu chenyewe hana.
Sasa hata kitabu hakipo, hizo ndio shida. Yaani watumishi ngazi ya kata, bosi wao mtendaji wa kata yuko pale. Kama kuna afisa kilimo wa kata na mwangalizi aliyepo pale kwa niaba ya wananchi yupo mheshimiwa diwani, si ndio? Hawa watu wote wanatakiwa kusaini. Sisi pale wilayani tena nafuu wenzetu wanasaini kwenye kitabu, si ndio? Sisi tunasaini kwenye mashine, tuna BVR, yaani ile umechelewa, umechelewa, umefika saa mbili, umefika saa mbili. Hakuna mjadala wa kusema utaficha, sijui utabadilisha mahala. Sasa nilikuwa napenda niwahakikishie ya kwamba malalamiko haya yamefika kama waheshimiwa wetu walivyoyawasilisha, na nawahakikishia kwamba tutachukua hatua. Sitaki niwe na mengi sana na niwape pole kwa hilo, maana mtendaji wa kijiji kuondoka akatelekeza halaiki kubwa ya watu kama hii, kwa kweli ni jambo ambalo linahuzunisha. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tuko pamoja na tunakwenda kulifanyia kazi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.